Kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 2024 pale Lubumbashi nchini Kongo. TP Englebert Mazembe kupitia kwa rais wao wametuma salamu kwa Young Africans ambao tayari wameshawafuata TP Englebert Mazembe. Taarifa kutoka nchini Kongo zinasema kwamba rais huyo amezungumza kwamba, naomba kunukuu, hatutakubali Young Africans tufunge mara mbili, kwani mara ya mwisho walitufunga hapa. Japo ni mpira wa miguu, lakini ushindi wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika lazima uwe dhidi ya Young Africans. Moise Katumbi, rais wa klabu ya TP Englebert Mazembe ambayo itacheza na Young Africans Jumamosi hii, akizungumza maneno hayo akiwa anaamini kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Young Africans utakuwa ni mchezo wao wa kwanza kuvuna alama tatu muhimu, wakiwa wana alama moja kwenye kundi, lakini Young Africans ambao na wao rais wao amezungumza kwamba ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi wataondoka na alama tatu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Unakwenda kuwa ni mchezo mgumu kwa Young Africans, lakini pia kwa TP Englebert Mazembe, kwa sababu ni mchezo ambao kila timu inahitaji kupata ahueni, kwa maana kwamba yeyote atakayevuna alama hapa atakuwa amefufua matumaini zaidi ya kusonga mbele zaidi. Kwa staili ya Young Africans inavyocheza, unadhani itakuwa ni rahisi kuvuna matokeo kwa TP Englebert Mazembe ambayo pamoja na kwamba ipo kwenye wakati mgumu wa kutokusajili wachezaji na kuondokewa kwa wachezaji wake muhimu, bado haijalishi kwamba mechi itakuwa ni rahisi kwa Young Africans. Rais Moise Katumbi akizungumza hayo anakiri kwamba Young Africans msimu uliopita waliwafunga mechi mbili nje ndani, lakini kwa msimu huu wanahitaji kuondoka na alama tatu, na mchezo wao wa kwanza wa ushindi kwenye ligi mabingwa barani Afrika ni dhidi ya Young Africans. Hizi ni salamu ambazo zinakwenda kuongeza ugumu wa mchezo kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans kwa staili ambayo wanacheza dhidi ya Sidi Ramovic bado ni kama bado hawatishi kwenye michuano hii ya kimataifa. Wanahitaji kufanya jambo la ziada, pamoja na kwamba wao wanaamini mchezo huu unaweza ukawapa kitu kingine cha tofauti, lakini bado TP Englebert Mazembe na wao wanaamini huu ndio mchezo ambao utakwenda kufufua matumaini yao. Hautakuwa mchezo pekee, bali itakuwa ni vita ya kuwania alama tatu na vita ya kuwania kufufua matumaini ya nani atasonga mbele zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, au nani atajiweka kwenye mazingira mazuri ya kutoboa hatua ya robo finali. TP Englebert Mazembe watawakaribisha Young Africans.